Ulimwenguni. Soka la leo, science ya leo inampenda zaidi wing back kuliko halfback tatu. Yaani zamani ilikuwa anasifika beki kwa kukaba, sasa hivi mabeki wa pembeni wanasifika kwa kushambulia na ku overlap. Sasa ni nzuri science nataka hivyo na football ya leo. Sasa yule kijana hakupi nafasi wewe beki ukamshambulie, kwa sababu muda wote anaupenda mpira, anaamini kwenye ball handle yake, dribbling yake, ana uwezo wa kucut in, anaenda kulia, anaenda kushoto, ana hesitate, anaweza kuturn, ana speed. Alafu yeye sio wale mawinga ambao wanachagua option moja, kwamba kuna wale mawinga ambao wanakimbiza mpira kama kina Gareth Bale, yeye anaupeleka mbele, anaukimbilia. Alafu kuna wale mawinga ambao wanaweza kudribble nao kwenda nao kwa kasi. Huyu anafanya vyote. Kwa hiyo ndio maana nikasema mabeki wangu wapendwa mnaocheza pembeni, Okello anafanya viwili, ana dribble na anaweza kuupiga mbele akaukimbilia, na ukienda vibaya wakati anafinya, tuangalie nyonga, inaweza katokea jambo ambalo sio zuri kwa hali ya kibinadamu. Ni mchezaji mahiri. Sisi wa Tanzania ukiacha na story hizo, tumemuona live against Shabalala, beki ambaye tunaamini ni moja kati ya mabeki wa pembeni bora kwa miaka 7-8 hapa Tanzania. Si uliona dhidi ya Taifa Stars?
Ah, umemwona
Wewe kuona? Ilikuwa nzuri kidogo ile. Eh?
Ndio.
Ilikuwa nzuri. Sasa yule yule. Sasa kumbuka ile kuna tension AFCON, nyota wako wengi against nyota. Sasa huku ndugu yangu akutana na Tandahimba huko Nkangankenge huko.
Akina Shomari Kapombe.
Ah, sasa usinitajie huyo. Kwa nini mnamuonea sana Shomari? Shomari mchezaji mzuri jamani. Shomari ameenda mpaka Ufaransa. Msimtaje sana Shomari. Tabu ipo. Ni mshambuliaji wa pembeni mzuri. Mshambuliaji wa pembeni mzuri. Kwa mabeki lazima na wao ndio sehemu ya wao kufanya vyema. Ndio sehemu na wao kufanya vyema. Yaani ukikutana na mchezaji bora, it's better na wao ukacheza vizuri. Yes.
Aha.
Just kabla hujamalize katika hilo swali, nataka uniambie kuhusiana na Young Africans namna ilivyo katika nyota ambao wameingiza katika dirisha dogo hili, lakini ukiunganisha na waliopo akina Pacome, Max Nzengeli, unaiona ni Yanga ya namna gani katika msimu huu, lakini pia na msimu ujao?
Katika kutengeneza timu lazima kuwe na project. Lakini katika project lazima kuwe na plan. Kuwe na short term plan na long term plan. Project tayari ilishaandaliwa Yanga. Kinachofanyika sasa hivi ni maboresho, kwamba baada ya Aucho kuna Andabwile, kuna Duke Abuya, kuna Balakonte. Balakonte ameshindwa kudeliver au ameshindwa kuaminika, ameletwa Damaro, si ndio? Niko sahihi?
Ndio.
Hiyo ni namba ngapi? 6. Lakini ukumbuke kuna Mudathiri Yahya ambaye ni kama short term plan ambayo inaenda hivyo hivyo kama long term plan, katikati inakaa, juu inakaa na chini inakaa, lakini nyuma yake kuna Kouma, kuna Casemiro kutoka Zanzibar. Wegot. Lakini Dumbia kama vile na uwezo mkubwa, namba zimekataa. Kasi ile ambayo Yanga wanaenda nayo, hawa watu uliowataja wa safu ya mbele, Pacome, Maxi, Mzize, Dube, Mudathiri, wanaendana na kasi ya Dumbia. Dumbia yuko slow. Dumbia yani ana uwezo lakini yupo calm sana. Yanga kasi yao wanataka wao wakishavuka eneo la kati kama nyuki, tunaelewa uwezo wao.
Wapinzani.
Yes, sasa kwa ujio wa mtu kama huyo, mfano Depu, Allan Okello, inanishinda hivi kuanza kuangalia taratibu taratibu nini ambacho kinaenda kutokea. Si jambo ambalo ni jepesi kulizungumza katika maiki na kamera kama hivi za Matole au dada yangu Nelly. Shida inayonitesa hapa ni kwamba Yanga imeongeza ubora katika maeneo sahihi. Mfano eneo la ushambuliaji linatengenezwa nafasi nyingi lakini hazipatikani magoli.
Ndio.
Kwa hiyo unaleta Depu. Dube akichemsha unaingiza Depu. Hivi yule Mzize vipi ambaye hajacheza?
Hivi
Haya, unaona Dumbi ya kasi ndogo unawaletea watu Okello mbiu, na sasa hivi kuna surprise inatambulishwa muda wowote.
Dube hajamkosesha pengine nafasi Doumbia kwa namna fulani.
Dube ana kasi sana. Dube alipasiwa mpira mmoja na ilikuwa ni pinpoint long range pass moja ilipigwa na Mudathiri Yahya, mnaikumbuka hiyo?
Klabu bingwa ile, yule ndo Dube. Dube naye mjua mimi ni yule ambaye Simba against Azam 1-1 ya Chama. Unaikumbuka Chama alichomoka faulo? Yule ndo Dube. Dube ana kila kitu, transition anacheza, ana tap in, anapiga nje ya box, ana ball control, ana ball handle ndani ya box, anaweza kuchenga mabeki, anaweza kuturn. Dube wewe
Doumbia ni uwezo wake tu ndo.
Dumbia yuko slow, haendani na kasi ya Yanga. Dumbia ana uwezo sana, ila nadhani kwa flow ya Yanga vitu haviendani. Yanga hawana mambo mengi. Yanga wanataka mambo yao. Kuna mambo mengi na mambo yani Yanga wana mambo yao. Tunazungumzia football hapa. Ilifika kipindi Yanga walihitaji jambo la Pacome dhidi ya Al Ahly. Aliwapa goli ya kuwapa.
Aliwapa.
Yani wao Yanga wana mambo yao. Unaikumbuka goli bora la Mzize against Mazembe?
Kipe mazi.
Yanga walitaka lao, Mzize akawapa. Yaani mtu ambaye anaweza akabadilisha mechi. Usimuona Aziz Ki alivyokuwa anafanyaga mambo yake. Anaweza akapiga mpira hapa na kule kwenye gari kule kadundisha kwa kipa kafungisha goli. Faulo ile 1-1 na Simba ile ya Manula, amekumbuka ule mjiwe ule. Yaani faulo ya kawaida ile kibongo bongo ile faulo ile wewe si dhahma. Kwa najaribu kuainisha kwamba Yanga wanataka nini. Yanga wana mambo yao. Kuna mambo yani Yanga wana mambo yao. Yes. Kwa ni sahihi, ni sajili sahihi.
Kwa hiyo tu wategemee wakifika mbali zaidi michuano sio hapa ligi kuu bali ni Afrika kwa ujumla.
Kuwa na kitu kizuri ni jambo moja. Kushirikiana na wazuri wenzie jambo la pili. Kudeliver jambo zuri jambo la tatu. Kinachosubiriwa hapa watu waone sasa ile product, ile bidhaa imeuzika sokoni. Yes, imeuzika. Imeleta manufaa gani? Ndio kinachosubiriwa, numbers. Yes.
Kwa data.
Yeah.
Tuhamie sasa kwa wekundu wa Msimbazi, wanamtaka Kibabage ambaye ameondoka Young Africans, amekwenda Singida Black Stars.
Yeah.
Sehemu anayokwenda ni aliyeondoka Mohamed Hussein. Simba wanatafuta nini?
Yeah. Kwanza kwenye hizi timu kuna sajili za manufaa, uhitaji, alafu pia kuna sajili za kisiasa kwa sababu ya hizi klabu. Hivi Kibabage akaenda akadeliver Simba, kuna mtu wa Yanga atakayefurahia?
Hapana.
Yes. Kwa hiyo hilo nalo linaangaliwa, lakini Kibabage ni moja kati ya potential kubwa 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 sana hapa nchini. Ndio maana Yanga walikuwa naye, Singida kapita, national team kwa ngazi za chini kapita, ile potential ipo. Ila tu anacheza against kina nani? Kulikuwa na Baka, Purukuchu kaletwa Mohamed Hussein, wewe unabakiaje eneo hilo? Ndoto zako wewe kuwa Mohamed Hussein. Kaletwa. Hujamalizana na Baka vizuri kumnyang'anya namba, kaletwa Mohamed Hussein. Lakini pale kwa Mligo, yes, Mligo wanaenda kupambana.
Yeye na Mligo.
Mligo, yes. Kwa sababu tayari potential ya Kibabage ilishaonekana kabla ya Mligo. Kwa sasa yeye ni nafasi kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa dogo kuliko wewe. Unaweza ukanisubiri kidogo. Na exposure amepata, ana exposure, experience ya kutosha, uzoefu, na ameshacheza michuano mbalimbali, amekaa na wachezaji wakubwa. Yes, ni nafasi yake sasa kama kweli Simba wanamtaka wakimpata, I wish him all the best. I wish Simba all the best. Mimi nachotaka tuendelee kuwa na timu bora zote kubwa, ndio ligi inapanda. Nisikilize madam. Hizi timu zikiwa bora kwa wingi wake, tukifanya vizuri, na wewe pia hii interview haitakuwa mara mbili katika wiki. Yaani kesho kutakuwa na story nyingine. Jana imechezwa KMC against Pamba, si ndio? Sikuwa na hiyo game. Na ndio hapa asubuhi tukatupige story hiyo. Tusibaki tu Simba na Yanga. Yaani ndio kichezwa Azam na Pamba tupate story. Ubora unatakiwa uwe mkubwa, yani story zikiwa nyingi, numbers Matole anapata na Neli inapata TV. Huko mnapata viewers. Yaani watu wasisubiri tu mpaka tukio la Okello atasemaje Justine Kessy. Ndio hapa tumzungumzie Ranso sijui, tumzungumzie sijui nani. Yaani wachezaji tofauti tofauti wa klabu tofauti tofauti. Yes. Taka viewers wakiwa wengi, Justine Kessy anaongeza mashabiki wengi, Neli TV anapata watu wengi subscribers. Umeelewa vizuri eh? Matole anapata subscribers wengi, viewers wanakuwa wengi na malipo ya Matole nayo yanakuwa makubwa.
Yaani kila mtu apate, Yanga apate, KMC apate, Pamba apate, Justin Kessy apate, Matole apate, Neli apate. Yaani tunakuwa wote hiyo hiyo hiyo. Yes.
Wamemtambulisha tena kocha msaidizi. Pengine ili tuweke sawa, kocha msaidizi, nafasi ya Selemani Matola inakwenda kuwa ya wapi sasa? Au wanataka kumkata? Wamemtambulisha kocha msaidizi leo.
Kumkata hapana, sina ushahidi huo. Lakini
Msaidizi anaitwa Christopher Bega.
yes, Tofa. Ni uhitaji. Steven Barker anaamini kwenye project. Ni kocha wa mipango, kocha ambaye anaamini kwenye kuandaa, kocha ambaye anaamini kwenye ushirikiano, kocha ambaye anaamini baadaye atatoa results ambazo zina mafanikio. So kuwepo na makocha, benchi anatakiwa na makocha, kwa mfano kocha 1, kocha 2, kocha 3, kocha wa makipa. Hata kocha wa makipa naye anatakiwa na msaidizi wake, kocha wa viungo, yani mazoezi wa viungo yale anatakiwa pia na msaidizi wake, kocha sijui wa psychology, yani walimu, benchi ya ufundi anatakiwa na watu 13.
Kwa hiyo hapa jopo limeongezwa.
Yes, unaongeza uimara kwa sababu hao kina Fadlu Davids mpaka wamewapata Simba walikuwa makocha wasaidizi.
Ndio.
Steven alikuwa kocha msaidizi. Rulani Mokwena, one of the best coaches ya Afrika tulionao, katokea pembezoni mwa kina Pitso Mosimane. Umeelewa eh? Makocha wasaidizi nao ni faida. Hao hao ndio wanakuja kuleta tija baadaye. Yes. Kwa mfano unamfahamu Jose Mourinho ulimwenguni. Yule alikuwa mkalimani tu Barcelona. Yaani kazi yake yeye anajua lugha 7. Kwa ili Van Gaal asipate tabu alikuwa anajua Kidachi tu pale Barcelona. Kwa hiyo alikuwa kazi yake. Kumbe bule bule anaangalia, anachukua chukua ufundi akasoma kozi zake walete. We good? Yeah.
Kwa hiyo Simba wanakwenda kufanikiwa sasa kwenye benchi la ufundi, na ukiangalia Simba wana uhitaji wa kusajili wachezaji.
Pengine wameshaanza kufanya usajili bado kutambulisha. Pengine wanaangalia nini cha kurekebisha kwa sababu sikiliza nikwambie.
Ukimya huu unasababishwa na nini?
Kusajili sio fashion. Kusajili sio fashion, ni uhitaji.
Fashion.
Kwangu mimi naamini Simba marekebisho ambayo wanaenda kuyafanya ni kuimarisha kikosi chao, kuboresha kwenye mapungufu, kuna kuimarisha kwa wale ambao tayari wanaonekana wamedeliver. Kufanya marekebisho au kuboresha ni pale ambapo hapako sawa palivyokuwa mwanzo unarejesha. Alafu kuna kuongeza nguvu. Kwa hapo nadhani sajili ambazo zinafanyika kama hivyo Kibabage eneo la kushoto kweli kama anakuja. Kwangu mimi waongeze midfielders. Eneo la kati alinifurahishi vilivyo. Tangu Ngoma aondoke kuna vitu vyangu sijaviona pale Simba kati. Eneo la ubunifu. Eneo la yes, katika kutengeneza nafasi bado Simba alinifurahishi tofauti ilivyokuwa mwaka jana.
Ubunifu.
So kuna maboresho hayo, beki wa kati, beki wa kati Simba wanahitaji. So wanajua wao wafanye nini, walichonacho basi wakirejesha kwenye ubora wake, au kama hawana ubora basi walete mtu ambaye ataziba mashimo. Kwangu mimi ni sawa. Na Steve, naamini kwa Steven Barker. Mimi kama Justin Kessy naamini kama kwa Steven Barker sana kikubwa, kwa sababu Stellenbosch aliitoa huko chini akaileta juu.
Ana kitu
Hizi tournaments hizi sijui MTN za Afrika Kusini kabeba kama mbili, kwake sio tatizo, ila mpe nafasi, mpe nafasi, usimdai haraka, anajenga kitu,
Simba wanaweza kumvumilia. Kumbuka Simba ni kama wana pressure hivi sasa.
sio kama kiongozi.
Kuna shinikizo. Ni dhahiri.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi amesema hatuko sawa kiakili, afya. Sasa hapo unasema kama au hawako sawa. Simba hawako sawa. Yaani sio tu kwenye benchi la ufundi, sio uongozi, sio mashabiki. Kwa kauli nyepesi ambayo utaisema ya mtaani ambayo mimi sina, mtaani wanasema wamevurugwa. Simba wamevurugwa. Kiongozi
Ongozi.
ametoka amesema hivi, hatuko sawa baadhi ya viongozi, afya ya akili. Hawezi kuwa sawa. Simba ni klabu kubwa, top 5 ya klabu zote Afrika kwa ubora. Unawezaje kuwa sawa? Sio kama unanielewa. Hauwezi kuwa sawa. Azam anakugonga mara mbili. Kale, huwezi kuwa sawa. Yaani lazima uvurugwe. Kwa lazima warekebishe na lazima watafanya maarifa ya kurekebisha. Yes.
Na wanasema wampe muda, na wanasema ni lazima muachie muda kocha ili akupe kitu. Wataweza?
Uongozi lazima muwe na maamuzi magumu. Mashabiki wataleta pressure, lakini lazima viongozi muwe na maamuzi magumu. Kuna kipindi Yanga walibuma wakati wanamleta Nabi. Lakini Yanga waliamua kufanya maamuzi magumu na kubakia na Nabi. Nabi alitengeneza project, alitengeneza. So wanafyonza tu juisi sasa hizi.
Ndio.
Yanga walikamatwa mpaka Yanga Day walipigwa, sio toka sare. Kama tu sio nini qualifications zile za klabu bingwa out. Nabi alikuwa afukuzwe yule. Lakini viongozi tumegaili yupo. Si yule pale kawaachia project. Si hapo kina Dickson hao hapo. Project ile. Yaani lazima uamini kwenye hilo. Na ndio maana Folz alivyotaka kuibadilisha ile project haraka haraka akabuma. Ni sawa na kwamba wewe unakunywa soda huku unaitingisha gesi. Unachokuwa akifanya Folz lazima impalie.
Wanachokifanya Simba sasa hivi
Ndio wasifanye hivyo.
wasifanye hivyo.
Wasinywe soda huku wanatingisha gesi. Itawapalia, wampe muda.
Mashabiki wanaweza kuelewa hicho.
Sasa shabiki yeye anahitaji matokeo.
Ndio.
Wewe kiongozi lazima uandae utaratibu. Kiongozi ukipelekwa sana na shabiki mtashindwana. Kwa sababu Yanga pia Mbeya walipata wakati mgumu, watakiwa wamfukuze Folz kabla wakirudi tu hapa Dar. Hawakumfukuza. Walibaki naye kama mechi mbili tatu hivi. Ulivoona imeshindikana ndio kwa lazima kidogo uwe mgumu namna hii. Hata Yanga kuna kipindi walitaka Gamondi asifukuzwe, lakini kiongozi ukaamua tunamtoa huyu. Walimtoa. Yes.
Kipindi hicho Yanga wataka.
Labda kwa upande wako Justine Kessy, kuhusiana na Simba Sports Club, nini ambacho wanatakiwa kifanye wakati kama huu ambao ni wa pressure sana? Ukiangalia, ukifuata mshabiki mmoja mmoja ukamuuliza, kila mtu anaongea kwake. Huyo anakuambia anahitaji sijui wachezaji, huyo anakuambia sijui benchi ya fundi, huyo anakuambia sijui uongozi. Kwa kama wewe mtu wa mpira unaiona Simba namna ilivyo, nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa wakati ili waweze kuinusuru Simba kipindi kama hiki?
Hapa sasa naongea na shabiki au kiongozi?
Hapo nazungumza na mashabiki wa kusikia hii Simba wapo wanapokwama.
Mimi natakiwa niongee ninachokiona mimi kiko sawa. Simjibu shabiki, simjibu kiongozi. Mimi kwangu naamini kwenye structure, mpangilio. Kwanza uongozi lazima ukubali hapako sawa. Kama walivyosema wana tatizo la afya ya akili. Kwa lazima kwanza wao wajiweke sawa ili hiyo tatizo la afya ya akili liishe, kwa sababu wao ndio wanaoongoza. Yaani ile backbone nzima ya Simba wameshika wao. Wao ndio wanaosajili. Wao ndio wanalipa mishahara. Wao ndio wanaandaa michezo. Wao ndio wanasajili wa makocha. Wao ndio wanaiongoza Simba. Yaani kila kitu wameshika uongozi. Kwanza uongozi unatakiwa ufanye marekebisho haraka iwezekanavyo. Wakae watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Uongozi wa Simba hutakiwi kuishi kwa mazoea. Uongozi wa Simba unatakiwa usiishi kwenye mazoea. Yaani leo hii mwenyekiti wa bodi nani? Magori. Kesho atarudi try again. Kesho kutwa tena atarudi Magori, atarudi siyo Babra, atarudi siyo Magori, atachukua mwenyewe Mo, atarudi try again. Yaani all those years. Kuna jina lingine nimetaja hapa tofauti? Kuna jina lingine ushawahi kulisikia? Sasa kwanza lazima wakubali mabadiliko. Lazima wakubali mabadiliko, wasiishi kwenye mazoea. Kitu ambacho cha kwanza Mhandisi Hersi Ali Said alifanikiwa ni kusafisha mazoea Yanga. Zamani tulikuwa tunasikia kina Kifukwe, sijui nani nani, unawasikia wale siku hizi? Wapo, wapo wana nafasi yao wamepewa, wanasimama kwenye eneo lao, sio la maamuzi na vitu vyao.
Ina Msola.
Wapo. Kwanza Simba wafute mazoea, wakubali kuna pahala hapako sawa. Jana nimemsikia mwenyekiti wa mashabiki anasema hivi, Allan Okello walimtaka wao kwanza, wakashindwa kuvunja mkataba wake.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wamemchukua bure au? Yaani kwa nini Yanga wao wameweza kuvunja mkataba? Mungu nisaidie, nipe, endelea kunipa roho nzuri ya kuongea maneno mazuri.
Ndio.
Hilo shida tayari. Sisi tulimtaka, kwa hiyo
Ndio.
yani kwa hiyo yani kwani RS Berkane walivyomtaka Chama walimchukua bure?
Ahly walivyomtaka Miquissone walimchukua bure. Sasa kwa yani wewe yani kwa hehe ulimtaka Okello, kwa hiyo
hela zikuwepo.
Asante Mungu kwa uvumilivu. So kwanza juu hapako sawa.